This is KTN News.
Karibu tena katika siasa za kanda, sehemu ya pili na ya mwisho. Tunajadili suala hili la ugaidi Afrika na matukio ambayo yamekuwa Kenya na Uganda ni kati ya mambo ambayo yametia watu wengi wasiwasi. Tunajadili suala hili na ndugu Musamali alafu na Bwana Makanga. Musamali, kuna masuala mawili ya haraka haraka. Nchi kumekuwa na vita katika nchi kwa mfano ya Ethiopia, na haya yametokea Uganda na vile vile nchi ya Tanzania. Inatakiwa ichukuaje hii hali, kwa sababu ni majirani na matukio ya ugaidi inapotokea katika hizi nchi lazima hao pia wajipange. Na kuna swali ambalo limejitokeza, imekuwa ni kama mzaa kwenye mitandao kuhusiana na hawa wafungwa waliokamatwa. Wanauliza gerezani watu wanafuga ndevu na mambo kama hayo. Sijui kama utaanza na gani?
Jambo la kwanza ambalo lafaa tuzungumzie sana kwa mapana na marefu ni hili tatizo la ugaidi barani Afrika.
Naam.
Manake umezungumzia Tanzania. Tanzania tayari ina adhari zake. Manake wale wapiganaji ambao wanapigana kule Mozambique wamewahi kuvuka mpaka na kuja na kutekeleza mashambulizi ya kigaidi ndani ya mipaka ya Tanzania. Na tukiangazia hivi vikundi ambavyo vinachipuka sasa barani Afrika, je, wao ni nini ambacho wanakipigania? Manake ukikuja wanamgambo wa Al-Shabaab pale Somalia watakwambia wao wanataka kuwa na taifa ambalo ni la Kiislamu. Ya?
Naam.
Tukija hawa ADF ambao wanapigana kule Uganda, wao wanapigana kwa sababu za kisiasa, siasa za ndani ya Uganda.
Naam.
Tukienda kule Nigeria, kile kikundi cha Boko Haram, wao pia wanapigana kwa sababu tofauti.
Boko Haram.
Na kukabiliana na hivi vikundi kunahitaji maarifa, mbinu mbalimbali kulingana na sababu ambazo hawa magaidi wanapigana. Kenya hatuna kikundi cha kigaidi cha ndani hapa, bali hawa wametoka Somali, wamekuja kutupiga sisi ndani ya Kenya. Na sababu ya kutupiga ni kwamba sisi wanasema tumeingilia masuala ya Somali kwa undani zaidi, na kwamba jeshi letu liondoke Somali lirudi Kenya. Lakini ingawa wanasema hivyo, kumbuka wao ndio walikuwa wakivuka mpaka kuja kutekeleza mashambulizi ndani ya mipaka ya Kenya na kurudi Somali. Ndio ikabidi ikalazimu serikali ya Kenya pia ichukue hatua ya kuweza kutulinda sisi kwa kupeleka jeshi letu kule Somalia. Kwa hivyo hii sura mpya ambayo tunaiona ya ugaidi barani Afrika, nyingi ya hizi vikundi Mozambique, kule Mali, Chad, Nigeria, Algeria, hivi ni vikundi ambavyo vinapigania rasilimali lakini zinatumia ugaidi. Manake ukiangazia wale wa Mozambique wanasema kwamba sisi tumefinywa na serikali ya kule Maputo, kwamba rasilimali hazitufikii sisi huku chini.
Naam.
Kuna mafuta katika eneo hili, waelewa? Lakini wale wachimbaji ni watu wa kigeni, makampuni za kigeni ambazo zinakuja pale na haziangalii maslahi ya wale watu pale. Na hilo ndilo tatizo ambalo pia liko wapi? Liko Nigeria. Wale Boko Haram wanasema ya kwamba kampuni kama vile Shell inatunyanyasa sisi, wanatoa mafuta kutoka hapa, wanachimba migodi kutoka hapa, lakini zile pesa zote zinaenda wapi?
Mafuta nje.
Nje. Watu wetu wanabaki kuwa maskini. Waelewa? Kwa hivyo wakati tunatafuta mbinu ya kukabiliana na kikundi kama Boko Haram, kikundi kama ADF, ambapo sababu zao za kutekeleza mashambulizi kule Uganda ni za kisiasa, ni tofauti sana na vile tunaweza kabiliana na kikundi kama cha Al-Shabaab ndani ya mipaka ya Kenya. Kwa hivyo ni lazima tuwe na ushirikiano mkubwa kwa mataifa ya bara Afrika, kwamba tutafute, tuwe na mwelekeo mmoja wa kuweza kupigana na ugaidi. Tuweke rasilimali, tulinde mipaka yetu, kwamba mimi nikitoka Uganda nikija Kenya, Uganda na niangalia kwa makini, manake hataki nije nishekeleze mashambulizi wapi?
Naam.
Kenya. Na Kenya pia iangazie wale watu ambao wanatoka Kenya. Huo ushirikiano hivi sasa barani Afrika na biswa haupo.
Naam.
Hapo ndio iko tatizo lipo. Na hilo la kusema kwamba Wafungwa wamefuga nywele kule gerezani. Nafikiri hilo sitalizungumzia, maanake mimi mwenyewe sijawahi hudumu kule na sijawahi tiwa ndani kule.
Ni watu tu wamekuwa makachero sana kwenye mtandao, utafikiria walikuwa Kamiti wenyewe.
Wenyewe.
Kwa hivyo ndugu Makanga, haya makundi ambayo yanajitokeza, makundi ambayo yanajihusisha na ugaidi, kwa mfano kama ADF hiyo imesemekana kwamba inahusikana pia na Islamic State ambalo ni kundi kubwa jumuishi la dunia nzima. Hilo kundi natakuwa tuliangaliaje saizi hiyo ADF na hali ya baadaye ya Uganda, kwa sababu wanafanyia shughuli DRC, nchi zingine ambazo zinapakana na Uganda.
Naweza kupeana ushuhuda ya kwamba Uganda Police ama tuseme wale wanahusika na mambo ya terrorism waliweza kushika networks ya ADF. Kwanza walitangulia na ile ya Lord Resistance Army, ile ilikuwa ya Kony, na wakaimaliza kabisa kwa sababu ilikuwa imeshika kule upande ya Northern Uganda, kule Gulu na part of Eastern, mpaka wakatoroka wakaenda wapi?
Naam.
Wakaenda Central Republic. Sasa hiyo ikamalizwa namna hiyo, then ADF ikakuja. ADF kuja walilete shida, lakini waliweza kushika network zao, kwa sababu jamaa networks tu, hakuna kitu kingine. Upate kwamba ni nani komanda wao, wanaoperate kutoka wapi. Ukishika networks zao na uwe hizo networks, hapo utakuwa umesaidia nchi. Na ile kitu imefanyika kule ni kwamba labda kwa sababu ya elections ambazo zimefanyika juzi, labda kwa sababu ya COVID ambayo ilihangaisha watu sana, vikosi vya usalama vyote vilifocus on elections at expense ya jamaa kueneza hizo networks zao. Na hapo ndio utapata ya kwamba Uganda imepata pigo. So mimi ile kitu ningesema ni kwamba ni wakati ambapo nitakana wale watu wameshikwa, nasikia uchungu sana wakisema ya kwamba wameua watu. Kuwaua ni sawa ndio, lakini mimi kama mchambuzi wa mambo ya usalama, ukiua mtu hutapata information. Afadhali upate information akwambie wanashirikiana na nani, ndio uue hizo network zote. Lakini sasa wakati unaua mtu na kwambia umeua information, na mwishowe utapata kwamba unaua huyu na mwingine anakitokezea mahali ingine. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni mambo ya kujaribu maofficers wetu wakuwe trained. Unajua sasa ile shida tuko nayo ni kwamba terrorism ama ugaidi imekuwa elephant in the house. Na maofficers wengi utapata ya kwamba hawafahamu vile kunaendwa. Umeona ule jamaa ameonekana kwa runinga akisema ya kwamba ni ofisa wa Kitui, aliwaona wakienda akawaoji, ndiye akakuja akajua. Unasikia vile anasema? Ndiye akakuja akajua. Wakasema ya kwamba sisi ni wale wafungwa wa Kamiti. My friend, hii ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa kwa TV na national, jambo la national interest. Sasa wewe kama ni officer, nitakana ukuwe umeelewa. Ukiona mtu sura namna hiyo unajua kwamba huyu ni mtu ambaye tunatafuta. Sasa mambo ya kwenda kufunza maofficers wetu wale wako Kakamega, wale wako Mombasa, wakuja waelewe ya kwamba ili janga la terrorism si jambo la anti-terrorism police ama National Counter-Terrorism Police Unit. Hakuna. Hii ni jambo ambalo lina affect kila mtu. Unaweza kuwa unaongea na mimi, kumbe mimi ni kaidi. Unaweza kuwa unaongea na Viswa, kumbe yeye ni kaidi. So inatakana maofficers wakuwe na ujuzi, wacha mambo ya kawaida, waanze kufikiria outside the box. Ile wakiangalia wakaona ya kwamba wakiongea na watu, wakati wanaingia ndani ya watu, watusaidie kuja kukamata hao watu. Lakini tukiendelea na huu mwenendo ambao tunaendelea nao sasa hivi, ambao tumefunza watu wa National Counter-Terrorism Center, tumefunza watu wa Anti-Terrorism Police, hao ndio wanaelewa jinsi mtu akuja kujilipua mwanga nitakana afanye, na ule police officer ako kule kwa mlima kule Mount Elgon haelewi vile kutakuwa. Basi sasa utapata kwamba hawa jamaa wakati wanaingia hapa wanaenda kujenga kambi huko chini. Kwa mfano mtu anatoka hapa anaenda kwetu, kwa mahali mimi natoka kule Western, mahali inaitwa Manda, anaenda kwa soko inaitwa kama Manda, anaingia kwa hiyo soko ya nakuja anakomboa nyumba, na hakuna mtu atamuuliza kwa sababu ni mfanyikazi wa biashara wa kawaida, na kuna police officers wako pale. Sasa vitu kama hivi utapata ya kwamba terrorism imekeuka, terrorism imekuwa dynamic, imekuwa ni jiulize kama Mwamerika aliweza kupikwa na jamaa wakaenda huko wakasomea kuendesha ndege na wakaendesha ndege wakawatandika. So sisi tutasema nini? Ile kitu nitakana tufanye ni kwamba nitakana maofisa wetu wakuwe trained, waelewe ya kwamba mambo imebadilika, mambo si vile Huwa inakuwa. Then vile mwenzangu amesema ya kwamba Matiang'i akisha ya kwamba hapa Kamiti, hapo Kamiti, hapo Kamiti na jela zingine waweke watu wa intelligence sasa, kwa sababu sasa vile kumeendwa, kama wako basi wafutwe kazi, kama wako sasa hivi na wako weza kudetect kitu kama hiyo wafutwe kazi, na kama hawako basi sisi tunamwambia kwamba wakati umefika sasa mahali kama Kamiti iweke watu wa intelligence, ndio vitu kama hii ikifanyika flag inakuwa raised mara moja, tunaweza kukamata mtu kabla ijafika mahali ambapo watu wanaweza kutoka na tunapata aibu kama hii. Watu wanatoka kwa maximum prison na wanatoka nje na wanaenda, na tunasema ya kwamba mambo iko kawaida kwa upande wa usalama. Hapana, mambo haiko sawa.
Naam, katika hoja ya kumalizia unasemaje?
Kwa kweli hoja yangu ya kumalizia ni kwamba ndio hawa watatu tuliwakamata. Na je, washiriki wao ni kina nani na wako wapi? Na hiyo ndio tumesema ni ile mitandao tunazungumzia sasa. Na ni lazima kama taifa tujifunze kitu kutokana na hilo tukio na tuchukue hatua za kuweza kuhakikisha kama halitokei tena. Na mbinu ya pekee ya kupigana na ugaidi na uhalifu wa aina yoyote ni ushirikiano baina ya polisi na mwananchi. Enoch amesema kule Uganda hiyo system imewasaidia sana. Manake uzalendo upo na wewe umeambiwa na serikali ya kwamba ni lazima utoe habari ya mtu yote mgeni ambaye amekuja kwako. Na ile tunaita kwa kimombo popular intelligence ambayo inatoka kwa mwananchi. Na hapa Kenya haifanyiki. Ni kwamba kazi ya kulinda usalama wa Kenya basi tumewachia polisi. Kulinda wafungwa kule tumeachia askari jela. Kulinda mipaka tumeachia jeshi. Ilhali sisi ni wengi kushinda wale maaskari. Ambapo ikiwa tutakuwa na huo ushirikiano na tuweze kuwa na ile damu nzuri baina ya wananchi, waseme huyu askari yuko hapa kwa minajili yangu na masilahi yangu, naye askari polisi aseme mimi niko hapa kwa sababu wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba Nabiswa akifika kwake analala akiwa katika hali ya salama. Na sisi zote tuseme kwa pamoja lazima tulinde nchi yetu.
Naam.
Tutoe habari kwa polisi, tutengeneze uhusiano baina ya polisi na mwananchi. Tusipofanya vile, basi hii tatizo tutakuwa tutazidi kuwa nalo, na kila wakati itakuwa jambo likitokea, badala tuapili kwa uzalendo wa mtu, tunamwambia tutakuzawadi, tupe habari.
Naam. Naam.
Haijazaa, haijatusaidia.
Naam, asante sana wageni wangu. Tumekuwa tunajadili swala zima la ugaidi Afrika. Tumekuwa awali na mkurugenzi wa uhamiaji Bwana Alexander Mteshi. Hali kadhalika katika studio za Nairobi tumekuwa na ndugu George Musamali, mchambuzi wa masuala ya siasa, na vile vile tumekuwa na Bwana Enoch Makanga, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa na ana tajriba kubwa kuhusiana na swala zima la usalama na ulinzi. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama KTN News. Taarifa ya KTN leo weekend inakuja na Cecilia Wakesho kwa muda usiokuwa mrefu.